HATIMAE chuo cha bangi chaanzishwa nchini Afrika ya Kusini. Moja ya habari kubwa wiki hii ni pamoja na hali ya uwepo wa chuo jijini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini ambacho kinatoa mafunzo ya kilimo cha bangi, huku wakiweka sheria kuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kuvuta bangi chuoni hapo. Mwanzilishi mwenza wa taasisi inayomiliki chuo hicho Linda Siboto amesema dhumuni kubwa la mafunzo yanayotolewa na chuo hicho ni kuondoa hali ya sitofahamu kuhusu matumizi ya bangi, akijivunia chuo hicho kuwa na kwanza Afrika ambacho kinafundisha na kuotesha mimea ya bangi, biashara ya bangi na uwekezaji katika kilimo cha bangi. Taasisi hiyo ilianza kutoa elimu kwa njia ya mtandao mwaka 2020 kabla ya kufungua chuo rasmi mwaka 2022. Kozi ya wiki 12 itagharimu dola 1600 sawa na shilingi milioni 3.8 za Tanzania. Hadi sasa kimetoa mafunzo kwa watu 600. Itakumbuka kuanzia nchini Hispania hadi California nchini Marekani, idadi ya serikali zinazoruhusu matumizi ya bangi kuonekana kuongezeka, huku Afrika ya kilimo kidogo cha bangi Lesotho kilichohalalishwa mwaka 2017 kilionekana kufungua njia kwa nchi nyingine kama Zimbabwe, Malawi, Afrika ya Kusini ambayo imepania kuwa kituo kikuu cha bangi Afrika. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa mwaka jana alisema bangi ina uwezo mkubwa wa kuvutia uwekezaji na kutengeneza ajira mpya 130,000 ya watu. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Moja ya habari kubwa wiki hii ni pamoja na hii ya uwepo wa chuo jijini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini ambacho kitatoa matumizi ya kilimo cha bangi, huku wakiweka sheria kuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kuvuta bangi chuoni hapo. Bilionea wa Uingereza Hamish Harding ambaye ni mmoja kati ya watu watano waliofia baharini katika ajali ya chombo cha majini waliokuwa wakisafiri kwenda kutazama mabaki ya meli ya MV Titanic alipanga kuja kupanda mlima Kilimanjaro akiambatana na familia pamoja na marafiki yake. David Means ambaye ni rafiki wa marehemu Harding aliambia shirika la utangazaji la Uingereza la Sky News kuwa Hamish mwenye umri wa miaka 58 ambaye alikuwa baba wa watoto wawili alipanga kuja Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro Julai mwaka huu 2023, safari ambayo alikuwa na mpango nayo kwa muda mrefu lakini akashindwa kutokana na janga la corona. Maafisa wa ulinzi wa pwani wamesema vipande vitano vikubwa vya chombo hicho vimepatikana, huku mmoja ya waliofariki kwenye ajali hiyo akiwa ni Stockton Rush, mwanzilishi wa afisa mkuu wa kampuni ya OceanGate inayomiliki chombo hicho. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. HATIMAE bilionea wa Uingereza Hamish Harding ambaye ni mmoja kati ya watu watano waliofia baharini katika ajali ya chombo cha majini waliokuwa wakisafiri kwenda kutazama mabaki ya meli ya MV Titanic alipanga kuja kupanda mlima Kilimanjaro akiambatana na familia pamoja na marafiki zake.